Okay, mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi kizuri kabisa cha Gospel Sound, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu Mikono Salama Online TV ili wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu. Endelea kusalia hapo polipo na uendelee kubarikiwa. Langu jina naitwa Nerita Katula, nikirejea hapa basi nitakwambia kwamba kwa siku ya leo tumetembelewa na kina nani hapa. Okay, kwa siku ya leo tumetembelea kanisa la DCT Msangalale ambapo kuna kwaya basi kwaya nzuri kabisa inayofahamika kwa jina la Dodoma Gospel Choir. Wanafanya vizuri sana na wapo kwenye huduma kwa muda mrefu sana, basi tutapata kufahamu mengi sana kutoka kwao. Okay, mtazamaji, tayari basi wageni wetu wameshafika hapa ndani, basi tutazungumza nao mawili matatu kuhusiana na huduma yako. Watumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Karibuni sana.
Asante sana.
Ya, tumekuja kuwatembelea leo basi ili tujue vitu mbalimbali kutoka kwenu.
Amina, karibuni sana.
Asante sana. Pengine sasa nikianza na kwako mwalimu, mwambie mtazamaji kwa sasa tupo na nani na tutazungumza vingine vingi sana. Karibu.
Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Noel Jacob Chimeledia, ni mwalimu wa kwaya ya Dodoma Gospel Choir hapa Dodoma mjini. Asante sana.
Hongereni sana. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Na mimi naitwa Patrick Lazaro Chigunda, mwalimu wa kwaya Dodoma Gospel hapa Msangalale.
Hongereni sana.
Asante sana.
Haya, mnafanya vizuri sana, watu wengi wanawafahamu hivyo, lakini kwa kipindi hiki ni kama mmekaa kimya hivi. Mtazamaji pengine angependa kujua kuna kitu gani ambacho mnakifanya kwa sasa kwa ukimya huu ambao umepita hapa katikati. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli ni muda umepita kidogo sasa, karibia miaka 3 tangu tulipotoka toa toleo letu la mwisho. Kwa muda huu pia tulikuwa na maandalizi ya kutoa albamu nyingine ambayo Mungu akitupa kibali basi tutaanza kuifanya kuanzia siku ya Jumatatu ambayo ni kesho ya tarehe 24. Watarajie kupata vitu vipya sana kutoka kwetu, kwa sababu tunakwenda kuandaa albamu nyingine nzuri zaidi kuliko ile ambayo imekwisha kupita. Ndio.
Mpaka sasa ni albamu ngapi ambazo mlizozitoa, kwa maana ya kwamba ninyi tukizingatia kwamba mpo kwenye huduma kwa muda mrefu sana?
Amina. Kwa upande wa album tumetoa album za audio ziko 3 na sasa tunaandaa hii ya 4. Lakini kwa upande wa video tumetoa video 2. Ya, asante sana.
Unaweza kumwambia mtazamaji albamu ya kwanza na ya pili na ya tatu inaitwaje na wakati mnatoa ilikuwaje? Karibu. Nikirejea kwako mwenyekiti, karibu.
Asante. Labda kuambia tu watazamaji, ni kweli tunazo albamu tatu. Kuna albamu ya kwanza inaitwa Shika Sana, ya pili inaitwa Duniani Shida Nyingi, albamu ya tatu inaitwa Yesu Umetuona. Naam.
Hebu tuambie hiyo album ya kwanza umesema kwamba inaitwa Shika Sana. Shika Sana. Shika kitu gani? Maana mtu ukimwambia shika sana anafahamu kushika vitu vingi sana. Mtazamaji angependa kufahamu ashikilie kitu gani hasa. Karibu.
Asante. Ni neno ambalo kuna neno ambalo linasema shika sana ulichonacho. Kwa hiyo mtu ashike neno. Amina.
Ubarikiwe.
Amina.
Nikirejea kwako mwalimu. Mwalimu, bila shaka zile nyimbo kuanzia albamu ya kwanza mpaka ya tatu bila shaka unaziandika wewe zote, si ndio?
Ndio.
Sasa mtazamaji angependa kufahamu, wewe unaandika peke yako uko umejifungia chumbani kwako ama inakuwaje? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ninapopata nafasi ya kuandika nyimbo, mara nyingi nakuwa kikubwa ninachokifanya ni kusoma Biblia sana. Biblia ndio inayoniongoza katika kutunga nyimbo zangu. Sasa wakati mwingine kwa sababu mistari ya Biblia mara nyingi inakuwa kichwani, kwa sababu ya mazoea ya kusoma Biblia kila siku, basi unakuta tu wakati mwingine wimbo unakuja huko kichwani. Kwa hiyo haijalishi nitakuwa sehemu gani, naweza kutunga huo wimbo. Amina.
Wewe unawashirikishaje sasa hawa ambao tunawasikia huko ndani saizi wenyewe wanaimba tu, wewe unawashirikisha vipi?
Kuwashirikisha hawa waimbaji ni baada ya mimi kupata mafunuo ya wimbo, ndipo ninapokuja na kuanza kuwafunza au kuwafundisha kwamba hapa nitataka wimbo huu uimbwe hivi, sauti ya kwanza wataimba hivi, sauti ya pili wataimba hivi, ya tatu na ya nne. Lakini pia nitapenda labda masolo wangu waimbe hivi na hivi na hivi. Ndivyo ninavyokwenda kuwashirikisha na hawa wengine.
Amina.
Nyimbo zenu ni nzuri sana. Sasa tukiuzungumzia ule wimbo wa Mwanakondoo, kuna mwingine unasema kwamba Bwana ametuona. Wakati wa utunzi wa nyimbo zako wanazingatia vitu gani mwalimu?
Ninachozingatia zaidi ni maudhui ya wimbo ule, lakini pia kuangalia na nyakati tulizonazo. Najaribu kutunga nyimbo ambazo zinakwenda na wakati wa sasa. Vitu gani vinatukumba sisi kama jamii, vitu gani vinaikumba dunia kwa sasa, ndicho ambacho nakiangalia zaidi. Amina.
Okay, na nikirejea sasa kwako mwenyekiti, mmekaa kimya kwa muda wa miaka 3. Kwa sasa huduma imekuwa na changamoto nyingi sana, lakini pia imekuwa na ushindani. Kwa sasa huduma mnaionaje ninyi kama kwaya?
Amina. Ni kweli sasa hivi huduma ina ushindani. Ili watu wapokee kitu kizuri, hutakiwi kufanya haraka. Lazima muandae nyimbo ambazo zina message nzuri ili watu waweze kupokea vizuri.
Na kwa nini mnaitwa Dodoma Gospel Choir? Ni kwaya ya mkoa ama inakuwaje hapo?
Amina. Ni kweli kwaya zipo nyingi ambazo wanatumia jina hilo la gospel. Sasa usipotofautisha, wakati mwingine mtu anaweza asijue hii gospel ni ya wapi. Kwa hiyo ndo maana tunatumia sisi jina hilo kwamba kama kuna kwaya nyingine inayotumia jina la gospel mkoa mwingine, lakini sisi tujulikane kwamba tunapatikana Dodoma. Amina.
Pengine sasa ungempa mtazamaji historia kwa ufupi, yani kwa ufupi kabisa kwamba Dodoma Gospel Choir ilianzaje mpaka kufikia hapa hivi sasa.
Sawa, asante. Dodoma Gospel Choir imeanza muda mrefu sana, miaka ya 80 huko. Lakini rasmi kama sisi vijana, maana miaka ya nyuma wenzetu walikuwa wanatumia vifaa vya asili, kwa maana ya kwamba walitumia mazeze, ngoma na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tulianza rasmi mwaka 90 kwa kutumia mziki wa kisasa. Na
Nyie tunafahamu ya kwamba mnaimba kwaya, mnamtumikia Mungu, na tunaona pia watu wengine wanafanya hivyo, japokuwa wengine wanafanya kwa ajili ya kupata maslahi yako. Sasa ninyi kama ninyi mnaimba ili mpate kitu gani? Maana tukiangalia lazima maisha ya kawaida yaendelee.
asante ndugu mtangazaji. Unajua hii ni huduma. Kwa kweli naweza kusema hatufanyi biashara, ni huduma. Japokuwa watu wanasema injili na mkate, lakini sisi tunachotafuta ni kueneza tu huduma, lakini kile tunachokipata sio kwa ajili ya faida yetu viongozi, lakini kuifanya tu kwaya iweze kwenda mbele, kwa sababu kwaya inahitaji vyombo vya mziki, kama unavyojua vyombo ni gari. Kwa hiyo tunapofanya kazi tunategemea kwamba tupate labda fedha, lakini kwa ajili ya kuendesha kwaya, si kwa ajili ya faida ya mtu mmoja mmoja. Amina.
Nikirejea kwako mwalimu, mpo kwenye maandalizi ya kufanya shooting ya video ya albamu yenu ya 4, si ndio?
Ni audio tunafanya.
Ni audio ya albamu yenu ya 4. Mpaka sasa maandalizi yamefikia wapi na yako vipi? Maana mtazamaji angetamani sana kusikia hicho kutoka kwenu, ikizingatia kwamba mmekaa kimya kwa muda mrefu sana.
Amina. Kwa kifupi ni kwamba maandalizi ni kama sasa yamekamilika kwa 99%. Kilichobaki ni kesho tu kuanza kufanya recording, kwa sababu tayari producer amekwisha kufika, tuko naye. Kwa hiyo kesho Mungu akitupa kibali tutaanza hiyo kazi. Maandalizi ni 100%, tuko tayari.
Yeah. Kwaya yenu imeanza, mwalimu hapa amesema, mwenyekiti kasema kwamba ni miaka 80 iliyopita. Sasa huwa mnajifundisha ninyi kama ninyi au mnawaalika hata walimu kutoka kwaya zingine waje kufundisha hapa? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunashare vipawa kwa sababu hii ni huduma ya Mungu, tunashare vipawa. Hata katika albamu za zilizopita tumejaribu pia kuwashirikisha na walimu kutoka maeneo mengine. Hata tumefika mahali walimu, baadhi ya walimu wa kwaya Mamajusi, kwaya Kongwe, kwaya ambayo ni maarufu sana sasa ndani na nje ya nchi, wameshiriki kutusapoti kwa njia ya kutunga nyimbo na tumezirekodi. Amen.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na maana walifika hapa kabisa wakawafundisha.
Ndio tulikuwa nao wakatufunza nyimbo na tukazirekodi na sasa tunaendelea mbele.
Hongereni sana, bila shaka mmechukua chukua vitu kwa hiyo tutarajia mambo mazuri sana.
Albamu ijayo ni nzuri sana, ni nzuri sana. Tunaamini Mungu ameipa kibali. Amina.
Amina. Sasa nikirejea kwako, ninyi ni kwaya ambayo imeshakuwa kubwa, inafahamika sana na mpo kwa muda mrefu. Kazi zenu zinasimamiwa na nani?
Asante ndugu mtangazaji, mara nyingi kazi zetu tunasimamia wenyewe. Yaani baada ya recording au shooting tukimaliza huwa tunauza wenyewe. Kwa hiyo mtu akihitaji huwa tunatoa namba za simu, anatuambia, tunaweza tukampelekea au akaja kuchukua.
Hivyo na wewe kama mwenyekiti umejiandaaje sasa na huo uzinduzi wa
Sasa tunaweza kusema ni mapema mno, maana tunategemea tu kuanzia kesho ndo tuanze recording. Tukimaliza recording, kazi yetu ikikamilika, ndipo tuanze program ya uzinduzi. Kwa hiyo naamini kwamba tutafanya vizuri.
Okay, nikirejea sasa kwako mwalimu, nafikiri hili ndio litakuwa swali la mwisho, japokuwa sina uhakika kama atakuwa anaendelea kuwepo basi utakuwa unaendelea kuyajibu. Mimi ningependa kufahamu, lakini pia mtazamaji angependa kufahamu, kama wewe mwalimu unapoandika nyimbo, mkienda studio, huwa unaingiza sauti wewe mwenyewe kwa namna ya kusolo? Maana kuna vile vipande ambavyo wanatakiwa watu fulani wa solo. Huwa una solo wewe mwenyewe ama inakuwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli nyimbo naandika mimi. Ziko ambazo nimeweza kusolo mimi, lakini ziko ambazo nimewafundisha wanafunzi wangu au waimbaji na wakaweza kuziimba. Kwa hiyo ziko baadhi ya nyimbo ambazo nimeziimba mimi, lakini zipo ambazo wameziimba wanakwaya. Yeah.
Mwalimu, huwa inakuwaje pale ambapo unamfundisha mwanafunzi aimbe hivi, unaona sauti yani haipo kabisa, yani haielekei kabisa? Hujawahi kupata hasira hata hujawahi kuanza kumpiga hata mtu kidogo?
Hapana, sijawahi kumpiga mwanafunzi wangu au mwimbaji. Ninachokifanya ni kujaribu kumwelekeza kwa upole sana, kwa sababu Mungu ametuumba katika vipawa tofauti tofauti. Wako ambao wana uwezo wa kuelewa kwa haraka, lakini wako ambao wanaweza kuelewa kwa polepole. Sasa yule ambaye utaona kwamba anaelewa kwa polepole, unajaribu kutafuta yule ambaye kidogo anaweza kuelewa kwa haraka ili amsaidie huyu ambaye anaelewa polepole. Lakini sijawahi kumpiga mwanafunzi kama mwalimu. Amina. Asante sana.
Okay, asante sana. Pengine sasa kitu cha mwisho mwenyekiti, mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa atarajie kitu gani kipya kutoka kwenu na mna project gani kwa sasa?
Amina. Mimi nimwambie mtazamaji kwamba sasa hivi akae mkao wa kula kupokea albamu moja nzuri sana.
Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Amina, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, basi nilikuwa nazungumza na mwalimu pamoja na mwenyekiti wa Dodoma Gospel Choir, lakini kwa sasa nipo na mwanakwaya basi hapa ambaye naye atatuambia mawili matatu kutoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa mtumishi.
Amina.
Umependeza sana.
Asante.
Tangu umeanza kuimba au tangu umejiunga na Neema Gospel Choir, ni kitu gani ambacho umekipata mpaka sasa?
Kwa kweli nilichokipata cha kwanza kujifunza vitu vingi kuhusiana na maisha ya kiroho. Cha kwanza kabisa jinsi ya kumtumikia Mungu katika roho na kweli, kujituma pasipo kuchoka, kutumika inapohitajika, kutoa hata mali yako, sehemu ya mali kwa maana ya michango suni unatoa pasipo kuwa na kinyongo.
Nini kilikuvutia basi mpaka ukaamua kujiunga na Dodoma Gospel Choir, mpaka ukaamua kuwa mwimbaji?
Mimi napenda tu kuimba toka nikiwa mdogo, Sunday school nini hivyo, shuleni kila kitu ni hivyo hivyo.
Kweli eh? Unaimba sauti ya ngapi vile?
Ya kwanza.
Mpango wa kuja kuwa mwimbaji binafsi ama tu unataka kuendelea kuimba kwaya moja kwa moja?
Hilo swali gumu sana. Napenda kuimba kwaya kwa pamoja, maana ukiwa yani changamoto ambazo nazipitia kwenye tukiwa pamoja pia najifunza. Nikiwa peke yangu sidhani kama naweza nikajifunza peke yangu nikanufaika peke yangu.
Mwalimu amesema kwamba Jumatatu mnatarajia kufanya audio recording. Sasa wewe umejiandaaje kama mwanakwaya ambaye unaimba sauti ya kwanza?
Kwanza kabisa nilifanya mazoezi ya mwili kuimarisha kupata pumzi.
Mnafanya mazoezi gani ya kukimbia, ya kuruka kichulachula au huwa mnafanya mazoezi gani hasa?
Kuna mazoezi ya kukimbia, kuruka kamba, kuna push up, yani mazoezi yote ya kujiweka kuwa na pumzi. Kwa maana unatakiwa ukiwa unaimba unatakiwa uvute nyimbo usiishie njiani. Ehe.
Mahali popote ambapo kuna kundi lazima kuwa kuna changamoto mbalimbali, lazima kuna vitu ambavyo vinajitokeza hata mwenyewe unakuwa uvipendi kwa namna moja ama nyingine. Wewe ni kitu gani ambacho ukipendi hasa kwenye kwaya yako?
Kwanza cha kwanza ambacho sipendi watu kuchelewa kwenye mazoezi. Kingine watu kutegea kutokutoa michango. Cha tatu watu kutokutii, yani kutokuimba ile nyimbo kwa kumaanisha. Hivyo ndio sivipendi.
Aha, kwa hiyo unashauri nini kifanyike?
Kwa wanakwaya,
Kwa wanakwaya, kwa kwaya yenu, nini kitu gani ambacho unataka kifanyike?
kwa kwaya yetu, napenda kuwashauri wanakwaya wenzangu tufanye mazoezi kwa juhudi, tuimbe kwa kujitoa, sio kwa kulazimishwa. Maana tukiimba kwa kujitoa hapata kuwa na ile kulazima, mwalimu kutumia nguvu kutulazimisha, sio uchelewaji, sio toa hela, sijui fanya hichi, adhabu ndogo ndogo, lakini ambayo inaweza kumpa mtu makwazo. Kwa hiyo wanachama tuimbe kwa juhudi sana.
Umeshaona mabadiliko gani tangu umejiunga kwenye kwaya?
Amina. Mabadiliko yapo mengi. Ila la kwanza sikuwa najua kuimba vizuri, lakini kadri ninavyozidi kuenda kuna kumtumikia Mungu kila siku nazidi kubadilika. Kwa hiyo najiona kama hatua kidogo, japokuwa sio sana, lakini angalau nilipotoka na sasa hivi niko tofauti kidogo.
Okay, asante sana kwa maelezo yako. Basi bila shaka mtazamaji atakuwa amekupata vyema, lakini mwambie sasa mtazamaji unaitwa nani, alafu basi utamwambia Dodoma kwenye kwaya ya Dodoma Gospel Choir unaimba sauti ya ngapi? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mary William Ndalu, mwimbaji wa sauti ya kwanza.
Okay, mtazamaji, asante sana kwa kuwa umeendelea kutufuatilia hapa kutoka Mikono Salama Online TV. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu kutoka hapa. Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya Dodoma Gospel Choir ambao nimepiga nao story mbili tatu hapa kuhusiana na huduma yao, mimi naitwa Henrietta Katula. Tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.